Ndugu wageni ambao mmetufikia hapa leo, mpo katika shule ya msingi Kyela. Hawa wanafunzi walioko mbele yenu ni wa darasa la 7 na leo wana mitihani ya moko, ndio maana unakuta kwamba wanafunzi ni wachache, lakini si haba kwa sababu mmewakuta wanafunzi. Lakini nichukue nafasi hii kuwakaribisha mtuletee kila ambacho mmekileta mbele ya wanafunzi. Karibu sana.
Kwanza nawapenda, ongeleni kwa mitihani. Naitwa Nabii Sanga, ni maono wa huduma ya Power of God Family Ministry au familia ya nguvu ya Mungu. Kwa hiyo imenipendeza leo katika ratiba yangu na programu zangu za kuweza kusapoti michezo katika timu, katika shule za msingi na sekondari. Kwa nikaona vyema leo baada ya kupata kibali kutoka kwa Mungu namtumikia katika jina la Yesu Kristo, akanipa kibali cha kuja mahali hapa kuweza kuleta zawadi. Lakini pia nina furaha kubwa sana kuwaona wanafunzi wenzangu, kwa maana mimi nimesoma shule hii chekechea mpaka la 7. Kwa hiyo imekuwa ni furaha kubwa sana kuitembelea tena shule hii hapa. Lakini pia nimefurahi kumwona mwalimu hapa sana. Hii shule ndio ambayo imenilea mimi tokea chekechea mpaka darasa la 7. Kwa hiyo kwa sababu namtumikia Mungu katika jina la Yesu Kristo, nitaendelea kuwa mdau wa michezo na maendeleo wa shule hii. Lakini kwa leo kuna vifaa michezo nataka nivikabidhi kwa ajili ya kuendelea kusapoti michezo kwenye shule hii. Kwa sababu tokea mwanzo shule ya msingi Kyela ilikuwa ni shule ambayo ni kioo cha kuhamasisha michezo kwenye wilaya ya Kyela. Sina mengi ya kusema zaidi ya kutoa vifaa michezo na kumkabidhi.
Ilikuwa nderemo, vifijo na nyimbo shuleni hapo, maana kwao kupata vitu hivyo ilikuwa kama muujiza. Sifa na utukufu apewe Bwana wetu Yesu Kristo kwa kuyatenda hayo yote yasiyowezekana kwa mwanadamu, ila kupitia Mungu pekee aliye pendo, aliyefanya haya kwa mkono mtumishi wake Nabii Sanga. Kwa haya yote yaliyofanyika, utukufu apewe Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Watoto, sina mengi ya kusema, hizo ndio zawadi ambazo nimetumwa niwaletee na Baba.
Na Mungu awabariki.
Kutoa ni wito. Kutoa ni upendo. Kutoa hakuna dini wala kabila. Kwa maana Mungu aliyewaumba wanadamu ndiye mwanzilishi wa utoaji. Alimtoa mwanae mpendwa Yesu Kristo ili afe, ili kila amwaminie apate kuwa na uzima. Si kwamba hakumuhitaji, bali alimuhitaji, lakini alimtoa. Usitoe kitu ambacho haukihitaji. Toa kile ambacho unakihitaji, lakini unakitoa. Toa unachokipenda, lakini unakitoa. Hata Ibrahim alimtoa mwanaye mpendwa Isaka. Alimpenda, lakini alimtolea Mungu. Kwa maana kutoa ni wito, kutoa ni upendo. Kutoa ni wito, kutoa ni upendo. Love one another.